Mimi sijali tabia zake, wasikia? Mimi ndo nishapenda hivyo. Na nilikwambia uachane na mimi, kaa mbali na mimi wewe. Kaa mbali na mimi wewe. Wewe, bahati gani? Bahati ya nini? Nilikwambia kae mbali na mimi, acha kuniongelesha.
Jamani, achana nayo dogo.
Zara, Zara, mkataa pema pabaya pangoja.
Pige wewe. Shenzi, nilimwambia kelele.
Sikia, tulia.
Pige, mtu mmoja no.
Taratibu, achana nayo. Tulia. Achana na udogo.
Nataka kuona kutoka na jinga.
Sasa
Pige. Pige. Muue. Pige huyo muumize.
vipi, achana na udogo bana, ona mamuumizo Zara vipi?
Pige. Na pigwe huyu.
Ah, wafeli.
Hebu pigeni.
Ah, vipi?
Tena ikaisha mpaka
Simama. Simama, tulia.
Cheki toka kwanza cheki. Tulia mwanangu, mambo gani
Tulia,
pigeni huyu
chi?
lakini ile
nini?
Ah, usituambie mwana, si mambo hayo.
tumekataa na dogo, simama dogo. Simama. Tulia, nendeni.
Ah, wewe cheki mtu ukataa mwanangu cheki.
Sepeni.
Wewe cheki na kule basi mwanangu.
Sawa.
Ah, mwanangu cheki tumekatana leo.
Haina noma. Mwanangu simama.
Wewe.
Check simama. Tusepe mwanangu.
Good morning, class. Good morning, madam. How are you? We are fine, thank you, madam. And how are you? I am fine.
Leo ukipata utoki jioni.
Leo niko na kazi nyingi kwa ofisi.
Mche
Hey boys, can you keep quiet? Na mbona hao maboys wamewekwa mahali pamoja hivyo?
tulijipanga wenyewe.
Mnakaa nyinyi wasumbufu kweli. Na mnyamaze.
Umemuona mtoto ajielewa,
Nasema hivi leo sitawafunza leo, nataka niwape assignments.
kupata utoki jioni.
Mkienda nyumbani mniandikie 10 Commandments.
Utoki nyumbani.
Nitaziangalia kesho, sawa? Boys, hao maboys wanyamaze.
Upe. Umemuona mtoto
Si ndio
ile imeweza
sitoki shule hata nikamaliza niko radhi nirudie.
weza upe upe.
Sawa?
Cheki cheki anapotembea.
Si ndio
Ile shule ukichukua utoki nyumbani.
Unajua.
Ile masaa imeweza.
Poa, hamna mbaya.
Nadhani nafahamu Zara sana.
Kila mtu anamfahamu Zara hapa mtaani.
Sasa mimi kama kakake ningekuomba yani, achana na dadangu.
Habari mwanafunzi.
Nzuri.
Ah, umeleta vitabu vile nikuagizia? Vizuri sana. Yaani natumai mmefanya vile nilikuwa nimewaagiza. Alafu wacha hizi vitabu ziwe hapa hivi. Sasa kabla hujaondoka, niko na maswali mawili matatu niko nataka kuuliza. Uliniambia skati yako imepasuka. Kwa nini hujashona?
Sina pesa ya kushona.
Ah, una pesa. Kwa nini unaishi na nani?
Mstango mkuu.
Wazazi hawapo? Ah. Na sister yako anafanya kazi gani?
Bora vidogo vidogo.
Oh. Ina maana sister yako ana pesa ya kushonesha skati? Yaani huyu msichana mzuri hivi.
Wewe ni dadako. Mfuate. Mkelishe, ongea naye, mwambie mimi sitaki kutembea na mtu fulani. Akiweza kuachana na mimi sawa, lakini akishindwa mimi nakusaidiaje tena?
Hayo yote ambayo nazungumza wewe nimeyafanya.
Na
Nimemuelezea lakini kunisikiza hataki.
sasa mimi nakusaidiaje?
Kuna uwezekano kuna kitu umemfanyia.
Umaanisha uchawi?
Mimi sijui, sijasema uchawi, lakini kuna kitu umemfanyia. Sio jambo la kawaida kwamba mtu anamkataa kabisa kakake kwa sababu ya mtu ambaye hana ukoo na.
Sasa mimi nakwambia hivi.
Umenisikia vizuri? Mambo ya pesa mimi nitashughulikia. Ukitaka kama sanitary towel, kama hii skati kushonesha, kama nini, yani mambo madogo madogo acha sister yako. Yeye mambo mengine yako wewe mwenyewe niambie mimi.
Sitaki msaada.
Sijasema leo ama kesho, lakini ukijisikia tu nakwambia hivyo. Mwalimu kama mimi nimekuja hapa, mimi sio kama walimu wengine wananga kitu hapa. Unaona? Mimi nimekuja kwa watoto wazuri kama nyinyi. Yeah.
Kuna hujaona wanafunzi wengine?
Wapo. Lakini sasa unajua Waswahili wanasema kipenda choro ni dawa.
Wasaidie sasa.
Dawa hizi kwa watu wengi hao. Sawa? Sio
Nishakwambia sasa sitaki.
Sikia bro. Zara ni dadako. Mimi ni mpenzi wangu. Sawa. Nampenda, ananipenda. Kama nilivyokuambia. So haya masababu kujifanya DCI kufuatilia maisha ya watu, kuchunguza chunguza maisha ya watu hayajengi. Tafuta kazi. Fanya. Huna kazi niambie nitafute kazi. Fanya. Kazi njema.
wewe nimekuja kuwa kama mwanafunzi nambari 1 katika yani mwongozo wangu. Kwa maana maswali darasani uko vizuri. Muonekano wako uko vizuri. Yaani shida yako ni ndio umepungukiwa huko nyumbani. Lakini usijali. Yaani hapo ndio umefika. Yaani ukiona huyu mwalimu jua umeona kila kitu. Kama unataka pesa ya skati sasa hivi nakupa. Na kama sio sasa hivi, siku nyingine pia ukifikiria utakuja.
Sitaki. Nimeshasema sasa sitaki.
Ni sawa.
Sasa mimi sina haja na msaada wako.
Wewe nenda. Yaani ukifikiria mimi niko hapa mwalimu wako. Mlango uko wazi kwa ajili ya wanafunzi wazuri kama nyinyi.
Ni nini sasa ugusa nini? Eh? Nini? Unajua nitonesha.
Iza. Najua lakini iza blood.
Mauza tu hapa.
Oa blood vipi?
Shari.
Fiti.
Poa.
Oye babu, vipi bro, mbona madenti nini mbaya?
Oa mwambie kilichokukuta huyo.
Nini mbaya jamaa?
Wacha tu.
Ajieleze kaka, nini mbaya? Mbona unajua sielewi madenti vibaya.
Nimepata ajali, hii ni ajali.
Ajali gani hiyo ya kichwa peke yake mwanangu, uligongwa na nini kwani?
Ajali gani?
Pikipiki.
Ah, sema ukweli babu, na pikipiki mbona hatujasikia issue zozote.
Ah, acha kutusengua. Sasa ni pikipiki gani?
Pikipiki gani kugonge hivyo kichwa peke yake, hata huko hujaumia, miguu bado ni kichwa tu.
Ha?
Sema ukweli, nini mbaya bro?
Sema ukweli.
Nilipata na watu hapo wakanipiga, wakanipokonya hela.
Da, unasema ulivamiwa sasa.
Wakanipokonya pesa.
Usiku mchana?
Wewe vipi wewe?
Black Beauty check. Mimi nilikuwa kuna kitu
Ngoja ngoja ngoja. Mbona unanishikashika kamba wanijua? Wanijua?
ndio tujuana sasa.
Haya, tunajuana kivipi?
Sasa.
Ngoja, una akili wewe?
Mambo gani?
Umenisimamisha alafu wajifanya fanya hivi hivi sasa ndo nini? Si uongee chenye unataka kuongea, nataka kwenda zangu mimi.
Unajua check. Nilivyokuona kutoka vile vile waja hivi. Kakumind tayari wajua.
Hizi.
Babu, mtaa wetu hauna mambo hayo babu.
Ah, hauna.
Sema ukweli babu, rada ni gani tukuelewe aminia.
Nataka kutuchora eh. Hujaibiwa eh.
Aminia, sema ukweli mwanangu, lililokukuta ni lipi bro?
Sawa basi.
Ah, nifanywaje?
Wamjua ile sijasiri yule jamaa Zara.
Jasiri, jasiri.
Ah, yule hapa chini.
Ah.
Ndo alikuwa na wenzake. Sema Bahati alikuwa na wenzake.
Oh.
Ah.
Basi analipi yule dogo?
Bahati alikuwa na wenzake. Sasa akanipiga.
Kwani nini mbaya bro? Maana kile dogo hata mimi na issue zake na zako mimi sielewi.
Eti kisa ni yule demu. Mshongo sana.
Ah, eti Zara.
Ah, du.
Zara.
Da, tena nilikwambiaje babu mimi ya.
Yaani yule dogo hakupiga kwa sababu ya Zara?
Sasa nyinyi naona mwanishangaza.
Sikia Kevo, si tulimwambia hiyo issue tena.
Hawa.
Achana na
Tulieni.
Nikuja kumwambia basi akalazimisha mapenzi alazimishi mwanangu, mbona tena?
hiyo issue. Angalia lilokukuta sasa bro.
Sikizeni mimi niwaambie. Sasa nyinyi mwanilaumu au mwaniambia pole? Maana
Ah,
Hata kama
mimi sielewi.
iza lakini mwanangu.
lakini
Wasemaje?
Ngoja nicheke. Wewe sasa umenimendi mimi.
Cheki handsome soft tupu look. Ona look huyo.
Umenimendi unanifanya nini?
Eh?
Utanifanya nini?
Look maponi hiyo.
Mimi mwenyewe hizo shida zenye ambazo niko nazo hata nikakupatia saizi hautaziweza.
Alafu wapita tu wanisimamisha. Kwanza ukiona watu wanapita na shughuli zao wawasimamisha kivipi?
Shida mimi nitavimaliza. Okay, angalia kifua luki.
Ni kifua hiki. Hiki ni kifua maana naona mbavu mbavu tupu hizi. Si ni mbavu hizi?
Sasa mama nakutongoza ama nidhalilishe?
Kwanza kifinike, ni aibu hii. Finika.
Oye mwanangu cheki wamekuumiza, wamevipi babu cheki, mimi nina hasira oye.
Tena mapenzi kijana naye.
Angalia babu cheki. Babu sema wewe sasa tukawachukulia OB ama cheki tuwatokee shadow wa jamaa.
Cheki. Wewe tulia. Bwana, tuwatokea anga zao, sio?
Kevo
Mimi sikizeni niambie.
Tuwatokea Oshangi, tuwatokea anga zao wale
sema kabisa. Oye.
Ngojeni.
madogo na wana
Au sio?
Hebu
kitu.
Mwanzo nasikia kuna issue, kuna sherehe fulani
ngojeni.
Si ndio?
rada hiyo hiyo.
Ngojeni sasa.
Angalia babu cheki.
Wasema.
Sawa, ngojeni.
Babu.
Hivi nyinyi ndo mmepigwa ama mimi?
Hata kama.
Hata kama lakini ni mwanangu bana, siwezi kubali.
Sasa wataka tuende polisi tukachukua OB. Hujui yule yake ambaye ni mwanafunzi, si mimi
Basi cheki.
Cheki.
Kesho polisi hamna, lakini cheki lazima tutoke
nafungwa.
Hata kama mbona hao hawajaenda polisi hao?
shadow. Ah, cheki ama vipi?
Sikizeni niambie kitu.
Angalia babu.
Mimi hata naona kama nyinyi hapo mwadanganya.
Ah, babu sikia babu, mimi ni
Acha niende zangu mimi
Wasemaje?
mkubwa wako babu, sikia babu.
nikajitulize nilale.
Uli ishia, wewe jikate.
Sawa, wewe amua hivyo, lakini angalia Kevo.
Oa.
Ama vipi?
Anga zao wakagui.
Cheki zao. Hata kuna issue si ndio endelea, nasikia kuna fomu.
Cheki tu. Fomu kuna fomu huko.
Cheki round 2 hivyo.
Cheki tutaenda wachoresha huko.
Hamna nini ama nini.
Aminia my G.
Babu alafu cheki.
Oa babu.
Utasikia habari babu, utasikia habari, utasikia habari.
Tazipata huko na sisi tutachalama.
Kevo round 2, mimi tena zangu magetoni.
Pole basi.
Pole.
Kome. Na siku nyingine ukiona watu wanapita usiwasimamishe, maanake hujua wanakotoka ni wapi. Shame.
Sasa we. Hujaniambia hata jina we. Jamani, kutongoza wasichana ni ngumu. Nimeona mwana jasiri akipata namba, akipata namba. Kwani wewe wafanyaje hao wasichana? Kama sura yangu ndo mbovu. We! Mimi na shauti mpaka niambue, oh, yule ndo mwendawazimu.
Dada. Shikamoo dada.
Marahaba dada, mambo. Habari ya shule dada?
Nzuri.
Ehe, shule kumeendaje?
Vizuri, masomo ni tu kama kawaida.
Wasoma kwa bidii? Soma kwa bidii dadangu, mimi nang'ang'ana.
Na kuna jambo mimi nataka nikwambie. Kuna mwalimu mgeni amekuja.
Mwalimu mgeni tena?
Eh.
Ehe.
Yaani hizo tabia zake hazielezeki kabisa.
Hebu nipe bag.
Hey.
Amekwambia nini?
Maneno aliyoniambia hakuniridhisha kabisa.
Amekwambia nini?
Eti amesema anaweza kuninunulia skirt.
Kwa sababu mimi siwezi kununulia skati ama.
Na amesema kitu chochote nitakachokitaka nimwambie.
Walimu kama hao nawajua. Nawajua. Asijaribu kutaka advantage. Wasikia wewe, hebu niangalie. Asijaribu kutaka. Mimi jukumu langu la kukufundisha wewe. Usijaribu kuchukua kitu chochote kwa mwanaume. Si ni mwanaume au mwalimu? Asijaribu kutaka advantage kabisa. Mimi mwenyewe nang'ang'ana na nitakufundisha. Sitaki ushenzi wake mimi mwalimu. Twende zetu huko.
Oh. Zara, angalia ulikotoka na unapoenda. Maisha kesho hayapanga sasa ya maisha, usikimbilie kila kitu na wakati wake. We Zara, Zara, mkataa pema pabaya pangoja. Utasoma lini ukicheka na wanaume? Zara, Zara, acha dhihaka, shule itakusaidia. Elimu.